Na leo hii tumekutana kwa ajili ya kupitia na kuthibitisha nyaraka muhimu tatu ambazo kwa pamoja zitasaidia kuimarisha usimamizi wa maafa nchini katika kuratibu uwajibikaji ambao itatusaidia kufanya kazi kwa uwazi na kwa ufanisi zaidi, ambayo nyenzo ya kwanza nilishaanza kuizungumzia, ambayo ni mwongozo wa urejeshaji hali baada ya maafa kutokea, ambao umeandaliwa ili kuweka mfumo wa pamoja wa kitaifa kupanga, kuratibu na kutekeleza shughuli za urejeshaji hali baada ya maafa kutokea. Mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa juhudi za urejeshaji zinajenga ustahimilivu kwa jamii nzima ya Tanzania. Inajenga ustahimilivu wa sekta mbalimbali pamoja na miundombinu ili kurejesha hali kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya maafa. Na kimsingi huu mwongozo wa urejeshaji hali tambua SADC sasa hivi wanauandaa. Kwa hiyo kwa Tanzania inawezekana ikawa ni nchi ya kwanza. Sisi tutakapokamilika tutawavutia wadau wengine kuja na wenyewe kujifunza, kama ambavyo tulivyoanzisha situation room, mataifa mbalimbali nje ya Afrika na Afrika wanakuja kujifunza. Kwa hiyo tunataka tuwe kituo cha nchi nyingine kuja kujifunza vile ambavyo tunaandaa, lakini kuandaa ni kitu kimoja na utekelezaji kitu kingine. Kwa hiyo tumeitana hapa, utakapokamilika hapa, kila mmoja lazima awe conversant na huo mwongozo na ashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba mwongozo huu unatekeleza. Ndugu zangu, huu mwongozo utasaidia kujenga ustahimilivu wa watu wetu na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukiwa wote pamoja hapa, tutasaidia kupata mawazo mazuri na kuja na mwongozo ambao ni mzuri zaidi, ili nchi zingine ziweze kuja kujifunza. Nyenzo ya pili ni mwongozo wa uendeshaji na uratibu wa uhawilishaji fedha kwa walioathirika wa maafa. Kigogo tunaita Humanitarian Cash Transfer Standard Operating Procedures, SOPs. Mwongozo huu unaweka namna ya kupanga, kuratibu, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini utoaji misaada ya fedha kwa waathirika wa maafa nchini. Katika miaka ya karibuni, matumizi ya misaada ya fedha yanaonekana kuwa ni njia yenye ufanisi katika kuwasaidia waathirika kurejesha maisha yao kwa haraka, huku ikiheshimu uchaguzi na mahitaji yao. Hata hivyo, ili kuhakikisha uwajibikaji, uwazi, usawa na matumizi sahihi ya rasilimali, ni muhimu kuwa na mwongozo wa uendeshaji na uratibu zinazokubalika katika kitaifa ambazo zitawaongoza wadau wote wanaotenda kujadili hapa. Tutajaribu kuangalia zile taratibu kama zinajitosheleza ya namna ya kuendana na kile ambacho tumekipanga. Nyenzo ya tatu ni mfumo wa usimamizi wa maafa, mfumo wa usimamizi wa taarifa za maafa, Disaster Management Information System. Huu mfumo wa awamu ya kwanza tulishaumaliza. Tunawashukuru wenzetu wataalamu wa e-government na wataalamu wetu wa ndani na wadau wengine ambao wamesaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo huu. Kimsingi nawashukuru kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa nadhani tusingeweza kufanya, ni kigumu, Lakini kwa msaada wa wenzetu wa mashirika mengine na serikali kwa ujumla, tumehakikisha kwamba tunautengeneza. Ni mfumo mzuri sana. Tukiweza ku-launch, kwa sababu tunakwenda awamu ya pili, tayari awamu ya pili imeshaisha. Kwa hiyo tunakuja ku-present hapa na kuwaeleza kwamba tuna mfumo huu. Huu mfumo mzuri sana kama utatumiwa. Sasa hivi inasisitizwa kutumia teknolojia kwenye usimamizi wa maafa. Matumizi ya akili unde, matumizi ya ndege nyuki, lakini na mifumo mingine ya kidijitali kuhakikisha kwamba tunarahisisha usimamizi wa maafa kutoka kwenye kuzuia mpaka kurejesha hali. Na kimsingi sasa hivi dunia ya sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tumejikita zaidi kwenye kuzuia. Na inaposhindikana basi, kwa mfano kama tetemeko huwezi kulizuia, lakini unaweza kuzuia vile viashiria. Ikitokea basi unapunguza maafa. Kwa hiyo huu mfumo utatusaidia kwa sababu utakuwa na information zote za taasisi, kwa sababu mle ndani tuna ramani ya vihatarishi, si ndio? Ambazo watu wa ardhi wataweka inputs zao, watu wa maji wanaweka inputs zao, kila mtu akiweka inputs zake humo kwenye huo mfumo, itabaki wewe ni ku-click. Kama una mipango yako unataka kwenda kuanzisha mradi fulani, una click na kipata kile ambacho unadhani ni hatarishi kwenye mradi wako, kwa hiyo unaupata moja kwa moja.